Nikushukuru zaidi kwamba katika wimbo ulioimba na wenzio hapa, sijui Kilimanjaro ulikuwa unaitwa, kwa najitahidi kusikiliza, nasikia Kilimanjaro ndo kinatajwa sana. Kwa hiyo nyumba ya Kilimanjaro, nimeona wabunge, nimeona wakuu wangu wa wilaya wanaimba hapa, nikajiuliza sasa yule mkuu wa wilaya anafanya kazi zangu saa ngapi? Lakini bila shaka anajua vya kujibalance kazi na huku, na wala simvunji moyo, aendelee. Ndugu zangu, nikiri kwamba nilipopata mwaliko huu wala sikujiuliza maswali mengi. Tatizo lilikuwa moja, tarehe aliyonipa mwanzo nilikuwa na majukumu mengi. Nikamwambia nitampelekea mwakilishi au akitaka niwepo asogeze. Akasema mama, nasogeza. Kwa hiyo leo tumebahatika kupata nafasi na mimi nashukuru kuweko hapa. Lakini niseme nimekubali kwa sababu kadhaa. Ya kwanza ni kwamba mimi ni mama kwa Joseph. Sasa mama kushuhudia mafanikio ya mwanawe ni fahari, na leo nimeshuhudia na nimeona fahari ya kijana wangu. Lakini sababu ya pili ni kwamba nimevutiwa na wazo la kujiandikia kitabu kinachoitwa Muziki na Maisha, From the Streets to the Parliament. Si wengi wanaopenda kuandika historia yao, hasa ikiwa haina mwanzo mwema. Lakini nimevutiwa na wazo hilo na uwazi alionao, nikasema na kwenda kumsupport. Lakini imempendeza pia kwamba leo nikizindue kitabu hiki, nami niko tayari kufanya hayo. Sasa kitabu hiki ingawa sijakisoma, lakini nakisia kwamba kimejaa simulizi za maisha na mapito ya Joseph hadi hapa alipo. Kwa kumwangalia Joseph na ninavyomfahamu nikiwa naye bungeni, watu wengi watadhania Joseph ni kijana machachari. Na namkumbuka bungeni siku ambayo alimuudhi Mheshimiwa Spika na akasema mtoweni Joseph, na ufupi wake huo kashikwa mguu mkono, haya anatolewa. Kwa hiyo mtu mwenye picha ile atasema Joseph ni mtukutu, lakini kwa kweli sio mtukutu. Tunayo mifano mingi ya wanasiasa, wanamuziki ambao wameingia kwenye siasa na sanaa kama kina Profesa Jay, Mwana FA mmemuona hapa, kuna Keisha yuko bungeni na wengi wengine ambao wamepita kwenye siasa. Shughuli ya leo ni kusikia mchango wa Joseph katika muziki wa kizazi kipya. Mchango wake ni wa kipekee na amesaidia vipaji vya vijana wengi kuwawezesha kujiajiri katika tasnia ya muziki. Sisi kwetu tuseme asante sana, naendelea na kazi hiyo. Ndugu wageni waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, natambua mchango wa tasnia ya sanaa kwa ujumla, sio tu katika kutoa burudani, lakini pia katika maendeleo ya nchi yetu. Muziki ni ajira, muziki ni uchumi. Hivyo ninaposimama hapa nanyi kuenzi mchango wa ndugu yetu Joseph, ni fursa pia kwetu sote kwa umoja wetu kuwaenzi wanamuziki mbalimbali waliotoa mchango wao katika mawanda mbalimbali ya muziki au muziki wetu wa Tanzania. Baadhi yao wakiwa wametangulia mbele ya haki, wengine wachache kama tulivyowaona, lakini kuna manguli walioanza muziki wa Tanzania ambao wametangulia mbele ya haki, na wote ni vyema tukawaweka na kuwakumbuka kwenye historia ya muziki Tanzania. Tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kuwapumzisha kwa amani. Halikadhalika tuendelee kuwaomba wanamuziki mbalimbali, kuwaombea ambao wana changamoto za kiafya, akiwemo mwanangu Profesa Jay ambaye anaendelea kupambana kurudisha afya yake chini ya uangalizi wa madaktari bingwa. Ni imani yangu Mwenyezi Mungu atampa wepesi na kumjalia tena siha njema ili arejee akiwa na nguvu katika tasnia ya muziki na kuendelea kutuburudisha.